Mimi ninachokiona kwa haraka haraka, hawa wanaojiita walokole ni kama sisi tu, ni vile kuna mambo wanayaficha, kwa sababu kama kusali tunasali wote asubuhi, mchana, jioni, kabla hatujaanza safari tunaanza tunasali. Kwa hiyo kuna vitu tu wanajificha, lakini wao ni binadamu kama binadamu wengine, na mpaka tunayaona haya, maana sio hayo tu. Kuna maswala kina Rose Shaboka na Nick Shaboka, kuna kina Martha Mwaipaja. Hii inatuonyesha wazi kwamba wale nao binadamu, kuna time wanakosea, kuna time wanateleza, kuna time wanachimbiana biti, kuna time wanaweza wakasigana, kuna time wanaweza wakaelewana, kuna time wanaweza wakaachana. Kwa hiyo tusishtushwe sana na mambo yao, na wao ni binadamu.
Tusiumie sana. Lakini kuna namna waturudisha nyuma, unajua tukitazama kweli watu tulioamini wameokoka kabisa, wanamjua Yesu na Mungu pamoja. Kweli wao ndio kutupiana maneno kama haya mitandaoni, eh? Ukumbuke kulikuwa kuna ile scenario ambayo ilimkuta Martha Mwaipaja ya kuzungumziwa kuwa alikuwa akigombana na mama yake nini na nini, na hii imekuja tena.
Kutishiana uhai pia.
Kuna namna kama kuna picha mbaya tunaitengeneza hapa kwa Martha, eh?
Hata kwenye neno la dini kwenye Biblia tuliambiwa tufuate yale matendo yao mema, maneno yao mema yatakayotukuza sisi na sio matendo yao yasiyofaa. Kwa hiyo sisi tubaki na yale mema yao, kwa sababu narudia tena, wale nao pia ni binadamu. Na sio hayo tu, tutayaona mengi. Juzi tumemwona yule mwanamuziki amefariki, Irene Robert. Kisa chake kinasikitisha. Yule naye alikuwa mlokole na aliyekuwa anaishi naye pale hotelini pia ni mlokole mwenzie.
Kinashangaza pia.
Kwa hiyo tutayaona mengi. Nadhani ni wakati tu wa kuwaombea na wao. Kuna wakati na wao dunia inawaelemea.
Inawaelemea.
Tuwakumbuke kwenye sala zetu.
Tuwaelewe pia.
Kwa kweli, kwa kweli.
Pengine kwenye haya yanayoendelea, hatuoni kama Upendo Nkone na ukubwa wake kuna namna anajishusha?
Au ukisema hivyo tunaweza tukasema labda Martha Mwaipaja naye pia kuna namna anajishusha. Wale wamegombana. Wale wamegombana kweli kweli.
Kwa takriban miaka 9.
Tena nasikia miaka 9 hawaongeleshani. Aomba ni maji, aomba ni chumvi, yani wakipigiana simu ni zabiti na kadhalika.
Hata wakikutana njiani wanapita kushoto au kulia.
So tunaona kwamba kumbe na wao ni binadamu. Sio kwamba mlokole basi ndo hagombani afanyeje, ila ni waase tu. Ifike mahali bendera ambazo wanazipeperusha ni kubwa.
Ni kweli.
Kabisa.
Wafuasi ni wengi. Kwa hiyo wajue njia wanazopita zinatakiwa ziwe zilizonyooka. Hakukuwa na umuhimu wa kwenda kwenye mitandao ya kijamii kwanza kunyooshiana vidole. Jamani, sisi tupo. Yaani mkifanya mwe, sisi tupo.
Na tutapeleka.
Tutawatafuta na tutapeleka.
Kabisa.
Yaani kabisa kabisa bila msalie mtume. Kabisa. Kwa hiyo wajue tu zile bendera wanazopeperusha sio za kitoto.
Sio za kawaida pia.
Hapo hapo.
Ndio.
Hapo hapo kwenye hiyo hakukuwa na umuhimu wa kupeperusha bendera kwenye mitandao ya kile ambacho kimezungumzwa.
Ndio. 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 Ndio.
Tukija kwenye scenario ya hili swala lilipoanzia, tunaanza kwa mama yangu Lilian Mwasha.
Ndio.
Alikuwa akifanya interview na Upendo Nkone, na akapata nafasi ya kumuuliza.
Ndio. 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 Ndio.
Upendo alisita kuliongelea, lakini alisema acha nilizungumzie kwa sababu umeniuliza, ndipo alilijibu. Kulikuwa kuna umuhimu wa Martha kuingiza chochote kile ambacho kinahusu kuto kuzungumza kwao, labda kulikuwa kuna uwezekano wa kuliacha hili likapita na hata watu wasilijaji. Ukizungumzia sisi wa Mbeya tusingelizungumzia kabisa yani.
Mama Upendo, nikimaanisha Upendo Nkone, hakuanza juzi kumzungumzia Martha Mwaipaja.
Okay.
Alianza kwenye tamasha wiki ile ile ambayo Mama Martha alitoka kulalamika.
Christina Shusho ile.
Wiki ile ile Upendo Nkone wakiwa stage na Christina Shusho akatupa maneno Christina Shusho, Upendo Nkone, yani kama vile akayanafikia hayo maneno kwamba ni Kwa hiyo hajaanza leo. Kwa hiyo hata alivyozungumza hapa juzi ulikuwa ni mwendelezo.
Okay. Okay.
Na kuzungumza jambo sio vibaya. Vibaya kusahau tu kwamba we ni nani kwenye jamii.
Kabisa.
Jamani, matusi yapo, maneno maovu yapo. Mbona sisi hatuongei?
Kwani sisi tumekamilika sana? Ni vile tunajua bendera ambayo tunaipeperusha kwenye jamii.
Mm. Mm.
Yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
Pengine nini hasa kifanyike? Kwa sababu tukiwatazama ni viongozi wa dini wanatusimamia kwenye dini zetu, si ndio? Lakini pia sisi tunawafuata kile ambacho wao wanakiimba. Wengi wetu huwa tunapenda kusikiliza sana nyimbo zao za Injili kwa sababu zinatuburudisha, lakini pia zinatufanya tunaabudu, ambao sisi ni wagumu kuingia kanisani, maana tupogo hivyo wengine. Kidogo neno jambo kwenye hili ambalo linaendelea, maana kuna namna nimeona hadi Joan kaingilia kati, anasema mamangu mzidi kwa pesa, humzidi kwa magari, humzidi kwa chochote zaidi na zaidi, unachomzidi ni umri tu. Maana Joan naye kaingilia hilo swala.
La kufanya kwa sasa kwa Upendo Nkone na Martha Mwaipaja, kila mtu ashike time yake.
Mm.
Tumechoka jamani visa vya Yesu, sisi hatutaki.
Tumechoka?
Asha visa vya Yesu hatutaki, ashasulubiwa, kafufuka, kapaa, basi imetosha.
Imetosha.
Hatutaki kuendelea kusikia.
Hatutaki tena, tunataka mambo mazuri kutoka kwao kama zilivyo nyimbo zao.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio.
Sawa.
Sawa Damai, kabla tujatoka huko turudi kwenye familia ya Shaboka. Mambo mjabu sasa na kwenye kuna mambo mazito sana. Ukienda TikTok na mitandao yote ya kijamii, story ni kwamba Shaboka na mume wake ambaye hatujui kama kweli wameachana. Story zilizopo ni kwamba wameachana, lakini
Kwa mahusiano na haya yanayoendelea kuhusiana na Rose Shaboka na kaka yetu Nick Shaboka.
Na mume. Mm. Mm.
Kwanza mimi ninachokiona kwa haraka haraka,
Mm.
ndugu yetu, kaka yetu wa kiroho Nick lazima ajue nafasi yake.
Mm.
Yale yale, jua we ni nani kwenye jamii.
Mm. Mm.
Ulituahidi kwamba wewe utakuwa nani mbele yetu.
Mm.
Kumbuka hilo, kwa sababu bado tunamheshimu, bado tunaamini yeye ni mtu fulani hivi. Kitendo cha kuanza kujibishana na watu, kuongea matusi, kuzungumza
Mm. Mm.
Tukana watu kwenye comment.
maneno kwenye comments, maneno yasiyofaa, kiukweli sio nidhamu, kwa sababu tuna imani juu yake bado na tunamuona Rose Shaboka yeye amekuwa ni mtu mwenye busara ya hali ya juu.
Mm. Mm. Mhm.
Kuna kitu tunajifunza pale, kuna kitu tunajifunza.
Okay.
Ukaribu tunaona hawapo, mwingine yuko bara, mwingine yuko pwani. Na kwa bahati nzuri nipata nafasi ya kuzungumza na Rose.
Mm. Mm.
Alizungumza kama vile ambavyo alipaswa kuzungumza.
Mm.
Lakini kiukweli kila mtu ana macho, kila mtu anaona.
Mm.
Mmoja ana kanisa Dodoma, mmoja ana kanisa hapa Dar.
Mm. Mm.
Tamasha linafanyika, watu wote tunaona, tuna macho.
Mm. Na kila mtu anaenda kwenye tamasha lake.
Kwa hiyo na nimeona mahali Facebook kuna mtu anazungumza hivi na hivi. No, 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 no. Watanzania tuna macho. Yaani mkiachana sisi tunaona. Mkirudiana sisi wenyewe tutasema mmerudiana sasa hivi Rose Shaboka na Nick Shaboka.
Tunaona na tutajua. Mm.
Yaani msitubabaishe kwa maneno ya hapa na pale ya uongo uongo.
Msituumize kichwa. Mm.
Si, bora hata Madam Rose aliyenyamaza.
Mm.
Lakini Nick, we have seen this. Yaani tuache.
Tumeshaona kama mpo kwenye mahusiano.
Tuache, tunaona sio dhambi.
Kwani kurudiana ni dhambi? Eh. Kwa nini kumekuwa na mkanganyiko sasa?
Mimi sina uhakika, lakini yule mwanamke kiboko.
Mm. Wewe huoni?
Rose kiboko.
Wewe ni mtu wa Mungu kweli, anasali sana.
Rose anasali tu. Asemi lolote. Mwanamke wa hivyo ogopa. Wewe fanya, wewe ndio ungekuwa ndo Nick, ungefanyaje?
Mashtaka yake yote yanakuwaga kwa Mungu.
Pagumu hapo, pazito.
Asi tuwaombee.
Tuombe.
Ni ndugu zetu.
Mashtaka yake yote yanakuwaga kwa Mungu, yani moja kwa moja.
Tuwaombee, tuwaombee, tuwaombee.
Ila ile kapo ilikuwa nzuri sana. Unajua mama mchungaji, baba mchungaji, kuna namna hata watoto nao wanakuwa wapo kwenye mikono salama. Au wewe unaonaje?
Hata sasa watoto wako kwenye mikono salama, nahisi kwa aina ya mama kama yule, mpaka sasa watoto wako kwenye mikono salama.
Mm, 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 mm. Mm, mm. Eh.
Yeah. Lakini yanayoendelea kiukweli yanasikitisha mno, yanasikitisha sana, na naomba tuishie hapa.
Sawa.
Tuishie hapa.
nafasi ya Niki kama mtumishi na kuendelea kuwajibu mashabiki, yani wana Instagram huko wana Facebook, kwamba akiona tu comment anakuwa mwepesi wa kureply bila kujali ile nafasi aliyonayo.
Nasikia.
Una lolote pengine ambalo unaweza kumshauri kama mdogo wako?
Ule muda wa kujibishana na mashabiki, yeye Nick Shaboka angeutumia kuchati na mkewe, wakaweka mambo sawa.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Wakaweka mambo sawa. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Okay.
Kama awali walipendana na nini na nini. Na sisi hatusubiri unajua sasa hivi maisha yamebadilika. Sisi tunaona. Yaani sisi hatusubiri wewe nani kaka Niki, Pastor Niki usimame utuambie bwana, sisi wenyewe tunaona.
Tuna macho yetu.
Tuna.
Tena yako.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.